Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati fal-amiru ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Kila mmoja hapa ni mchunga, naye ataulizwa juu ya mchunga wake. Kiongozi ni mchunga. Kuna kiongozi kama ni shule, kuna kiongozi wa taifa. Kila mtu ni mchunga pale aliposimama katika malezi yake, katika kulea ni mchunga, na ataulizwa juu ya uchunga wake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini akasema warrajulu ra'in, na mwanamume ni mchunga an ahli baitihi. Unawachunga watu wa nyumbani kwako, mkeo, wanao, dada zako kama wako chini yako unawasimamia wewe. Wewe ni mchunga juu ya hawa wote, na utaulizwa mbele ya Allah tabarak wa taala. Walmar'atu ra'iyatun an baiti zawjiha wa waladihi, na mwanamama ni mchunga katika nyumba ya mume wake na watoto wake, watoto wa mume wake. Ataulizwa wale wa nyumbani, aliyeachiwa na mumewe awatizame, aliwatizama sawasawa? Ataulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia fanya kazi leo, kama umeajiriwa, wewe ni mchunga katika mali ya bosi wako, utaulizwa uliichunga ama ulikuwa unaendesha kiholela kwa sababu si yako. Lakini Mtume akamalizia fakullukum ra'in, kila mmoja wenu ni mchunga na kila mmoja ataulizwa juu ya uchunga wake. Musahaqa, usagaji. Nasema tulituma kufanya research kwenye shule moja ya girls, mabinti, anasema yani shule nzima 70% wanasagana. Hapo kuna jamii, kuna mwanamama tunayemtarajia hapo aje awe mama, na sote twajua, sijui kama hufahamu, lakini mwanamke akishaingia kwenye usagaji, ndoa kwa heri. Hasa wewe baba, mabinti zako, watoto wako wa kiume umewachagulia mahala salama pa kusoma, ama wao wameambiwa shule fulani tu ukawasaga wanao? Kwa sababu leo wengi tunakimbia majukumu. Kwa nini bintio asisome, aende shule, arudi nyumbani, aharibike, unamuona huku unamrekebisha? Leo hatutaki majukumu. Hebu jiulize, ni mabinti wangapi wamepotezwa na jamii? Ni kina mama wangapi jamii imewapoteza, ambao walikuwa waje wawe ni kioo katika jamii, wawe ni wanaotengeneza al-ummu madrasa. Mama ni madrasa, mama ni chuo ya kujenga jamii. Hawa walimu wako kwa kuchunga jamii, lakini je, wanasimamia uzuri ama lengo lao wakishapokea ada basi hawataki kujua mwanao anaishi vipi? Wewe ni mchunga na utaulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Neema yoyote uliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, tambua kuwa ndani yake kuna mtihani. Usifurahi tu watoto umepewa, ni dhamana umepewa na Allah. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akazungumza sana kuhusiana na nyanja hii. Yoyote atakayemlea binti yake akawalea mpaka wakaolewa, hali ya kuwa wako salama, wako ni mabinti, huyu Mtume anasema adhmanu lahu aljanna, ninamdhaminia huyu janna. Malezi sio mchezo. Kama ikiwa wanapambana waishi katika nyumba nzuri, wavae vizuri, lakini katika misingi ya Mola wao wametoka, watakuwa na maisha mazuri hawa. Fakullukum ra'in, kila mmoja wenu ni mchunga na kila mmoja ataulizwa juu ya uchunga wake.